Mkataba huu ni makubaliano kati ya taasisi tatu ambayo lengo lake kuu ni kuboresha maisha ya Mtanzania na hasa wakulima wadogo wadogo ambao wako vijijini na wanataka kupata huduma za kifedha hususani mikopo, na wamekuwa wakipata changamoto ya kupata dhamana katika mikopo yao. Kwa hiyo PASS wameunganika na sisi ili kusapoti wakulima wadogo wadogo waweze kupata dhamana ya mikopo bila gharama yoyote, ambayo hiyo gharama benki tunaichukua, na wakulima hao wanadhaminiwa hadi 80% ya dhamana ambayo atakuwa imepelea wakati anachukua mkopo. Lakini pia PASS na MCODE itaendelea kushirikiana na MCODE kutoa mikopo kwa wakulima wadogo wadogo, na tutatoa mikopo mikubwa ambao ni wateja wakubwa, ambao ni wajasiriamali wakubwa mpaka wajasiriamali wadogo, na mikopo hii itakuwa inatolewa kwa wakulima ambao wanajihusisha na kilimo cha mahindi mkoani Ruvuma na mikoa mingine ambayo iko nyanda za juu. Lakini hatutaishia hapo, tutatoa mafunzo kwa hawa wakulima jinsi ya kutumia mikopo ile kwa usahihi ili waweze kulipa mikopo yao. Na pia tutaendelea kutoa mikopo ambayo itakuwa ina gharama nafuu, ambayo haitamuumiza mkulima, ambapo akivuna ataweza kulipa mkopo lakini atabaki na faida. Kwa lengo letu hasa kama Equity ni kuboresha maisha ya Mtanzania, kuboresha maisha ya mkulima na kubadilisha hatima ya mkulima mdogo ili aweze kukua mpaka awe mkulima mkubwa ambaye anaweza akajitegemea, akawa na trekta, akaweza pia akachakata yale mazao ambayo anayavuna.
Nashukuru. Mimi naitwa Adam Kamanda, ni mkurugenzi wa biashara kutoka PASS Trust, Private Agriculture Sector Support. Sisi na benki ya Equity leo tumefanya ubia ambapo mikataba hii tumesainisha ni kwa ajili ya uendelevu kibiashara, ambapo taasisi ya MCODE, Movement for Community Development, sisi PASS tumetoa dhamana na benki ikatoa fedha kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kuweza kupata viuatilifu, kupata mbegu, kupata madawa, lakini vile vile kulima kisasa ili kuongeza tija katika mazao yao katika mnyororo mzima, hasa hasa kwa hawa wakulima ni mahindi. Tunategemea hawa watu 30,000 ambao tulianza nao waende zaidi, wafike hata watu 100,000. Tutaendelea kufanya hivi nchi nzima pamoja na MCODE. Kwa hiyo ubia huu tuliosainishana leo unaongeza wigo wa kufanya kazi zaidi, hata kuhama kutoka katika mahindi na mazao mengine nchi nzima. Sisi PASS Trust tumeshafanya kazi na Equity kwa muda wa takriban miaka 4 na mpaka sasa tumedhamini mikopo ya takriban bilioni 68. Bilioni 68 hii imeenda kwenye sekta ya kilimo pamoja na mifugo. Tunashukuru sana Equity na ubia huu utaendelea kudumu. Tutafanya kazi sana tukitembea na kuongeza tija kwa wakulima katika mnyororo mzima wa mazao, sekta yote kilimo, mifugo pamoja na uvuvi.
Ambayo inatekeleza mradi ambao unaitwa Sunprice kwa mikoa 6 nyanda za juu kusini. Moja kazi kubwa kwenye huu mradi ni kuwawezesha wakulima wadogo kupata usaidizi wa kifedha kwenye upande wa pembejeo za kilimo, ambapo kwa kutekeleza huu mradi tunashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo taasisi za kifedha na taasisi wadhamini, ambao kwa taasisi wadhamini tunafanya kazi na taasisi ya PASS Trust, lakini kwa taasisi za kifedha tunafanya taasisi mbalimbali, lakini kwa ukubwa sana tunafanya kazi na taasisi ya Equity Bank. Na kwa sasa jumla tumeweza kufanikiwa kupata mikopo kupitia kwa wakulima wetu, mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 20, na sasa tuna vikundi zaidi ya 1000 kwenye hiyo mikoa 6 jumla. Na kwa ukubwa sana tunaendelea kuongeza. Mwanzoni tulikuwa tunafanya kazi kwenye mazao ya mahindi peke yake, lakini kwa sasa kwa misimu huu unaoisha na mingine inayofuata tunafanya pia kwenye mpunga, viazi, na tunategemea kuingia kwenye mazao mengine kama avocado, kutokana na mkoa husika na wakulima wanakuwa wanahitaji zao gani kulifanyia kazi kwa wakati huo.